Nadhani inasababishwa na nini? Yani siku hizi vijana wanakuwa wanakosa hizo kitu.
Wanakosa kuhusu hizo dawa.
Hizo nguvu za kiume. Kwa nini vijana siku hizi hawana?
Chakula hivyo wanavyokula, vyakula vya mmeng'enyo hivi sio vizuri.
Zamani ya mambo ya kuwepo.
Hayakuwepo hayo.
Zamani mlikuwa nyinyi mnakula vyakula.
Vile vya zamani vile unakula ugali wa uwele ule.
Basi sawa mzee, mimi utakie kazi njema.
Haya bana.
Bana sawa, mzee amesema vijana siku hizi mnakula chips sana. Bana kwaje?
Kama kawa.
Unaitwa nani mzee?
Naitwa Daudi.
Nani?
Daudi.
Daudi. Kinyonge mzee wa kazi asubuhi yote hii.
Hamna, sio kinyonge tu, ni kawaida.
Uko fresh.
Niko fresh.
Bwana Daudi, hebu niambie mwanangu, siku hizi kila ukitembea mtaani unakutana kibao kwamba kuna mtu anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Unadhani kwa nini siku hizi biashara imekuwa kubwa sana?
Da, hapo ndo bado sijaelewa hapo.
Wewe hujui kwa nini siku hizi imekuwa kubwa biashara?
Maana
Sababu matatizo yamekuwa mengi au ni aje?
sijaelewa hapo, unajua.
Uko vizuri kabisa mzee.
Mimi niko vizuri kama kawaida.
Haina noma bana. Ngoja nipige story na mwamba, inakuwaje dingi?
Sana ni aje?
Kama kawa.
Safi.
Naona kizazi sana.
Uhakika.
Nani mwanangu unaitwa?
Ramadhani.
Bwana Ramadhani.
Yeah.
Wapiga piga mishe zako hapo sio?
Yeah.
Mwanangu, hebu tuongee hii mada ya kizushi. Siku hizi mwanangu, kila ukitembea mtaani unakutana kibao. Labda daktari fulani hivi anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume au Masai ametulia pale anauza hizo dawa. Unadhani kwa nini biashara mwanangu imekuwa kubwa sana tofauti na zamani?
Mimi kujua kwangu siwezi kujua kwa sababu kiukweli kila binadamu anavyoishi anajua na mapungufu yake yeye mwenyewe. Umeona? Kwa hiyo yeye mwenyewe akiona kwa bwana mimi labda siko vizuri ndo anatokea kwa waganga au anaenda anajiuliza yeye mwenyewe, unaona? Ndio hivyo.
Wingi wa kuuza hizi dawa ina maana kwamba biashara, yani matatizo yamekuwa mengi sana. Labda tunashumu kwa siku hizi matatizo yamekuwa mengi. Unadhani kwa nini siku hizi matatizo ya vijana kukosa hizi nguvu yamekuwa mengi sana?
Kuto kujua siku zote kwanza magonjwa yamekuwa mengi sana, hata kwenye mafuta tunayokula, unaona. Kwa hiyo hayo unaona makemikali ndo anayetuasili sisi vijana. Yeah.
Una ushauri gani sasa kwa vijana wenzako wanaokutazama sasa hivi?
Kwa kweli mimi nawapa tu ushauri kwamba bana tujitahidi kuiepuka yale magonjwa, sawa? Kwamba ukiona kwamba hiki hapa sio salama kwangu, wewe unafanyeje? Unaachana nacho.
Kitu ambacho sio cha muhimu unaachana nacho.
Unaachana nacho, tunafuata mengine.
Haina noma mwanangu, kula kwanza hii. Wewe inakuwaje mzee?
Shwari.
Unaitwa nani wewe?
Daudi.
Kuna Daudi. Hapa siku hizi hapa kuna Daudi wengi sana mwanangu. Mwanangu niambie, wewe upande wako unadhani hili swala linasababishwa na nini siku hizi? Kwa nini vibao vingi sana vya watu wanauza dawa za kuongeza nguvu za kiume vimekuwa vingi sana?
Mimi sielewi mzee, naona tunauza.
Uelewi? Unakutana navyo lakini vingi. Nadhani wewe kwa nini sasa yani kwa nini yani imekuwa hivi?
Sielewi, wenyewe wanasema sijui za kuongeza nguvu za kiume. Lakini sijui kama ukweli, na mimi kwa fikira zangu najua nahisi wanadanganya, sijui wanadanganya.
Uko fresh.
Uongo, mimi niko fresh.
Bana sawa, sisi tuendelea kupiga story na ndugu zetu ambao wanapatikana huku. Hichi ni Kitaa Kinasemaje, au sio? Nimekwambia leo tuko live kutokea pande za Kikuyu Stand. Tumekuja kuzungumza na wananchi ama raia pia ambao wanapatikana maeneo haya hapa pia. Yes, tuko na Director George pia niko nyuma ya kamera ambaye pia anafanya mchongo mzima uonekane live kutokea pande hizi hapa, sio? Au sio? Watu tujue pia mwanangu anauzauza chips hapa kidogo mwanangu. Tupige naye story. Wewe inakuwaje dingi? Kama kaa. Naona kitu hili cha saa ngapi hichi?
Eh?
Saa ngapi kinatoka hichi?
Kinatoka sasa hivi.
Kweli?
Eh.
Unaitwa nani mwanangu?
Mimi naitwa Yaya.
Bwana Yaya.
Eh.
Niambie mwanangu, hii biashara yako hii.
Ah, nafanya kazi.
Unapiga kazi.
Yes.
Mwanangu siku hizi niambie, ushakutana kibao kina mtu anakuambia anauza nguvu, anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Ushakutana kibao kama hichi?
Ah, bado.
Ah bana.
Kweli kabisa.
Je, kusikia mtu anauza hizi dawa?
Ah, sijawahi kusikia.
Kweli?
Eh.
Ila unajua siku hizi kuna vijana wanakosa hizi nguvu za kiume.
Eh, ni kweli kabisa.
Unadhani inasababishwa na nini?
Ah, mimi jinsi ninavyoona, yani kama vile mtu anavyofanya tendo la kupiga kama punyeto. Eh, ndio nahisi ndio inasababisha na hilo.
Ah.
Eh.
Basi sawa mwanangu, nikutakie kazi njema.
Basi hamna noma.
Kikiiva sisi tutakuja kukitimbia hapa, au sio? Haina noma mwanangu, tuendelee kuongea na ndugu zetu hapa, au sio? Ngoja niwaingilie maongezi kidogo jamani, mambo vipi?
Poa.
Nakuaje?
Safi.
Unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Livingstone Ndalo.
Livingstone. Mwanangu wewe katika pitapita zako ushakutana na kibao kimeandikwa mtu anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume?
Nimeshapitana nao.
Unadhani kwa nini siku hizi biashara imekuwa kubwa sana tofauti na zamani? Yaani siku hizi matatizo ni mengi au inakuwaje?
Ni changamoto tu za wanaume. Yaani imekuwa tu ni kama fursa ya watu kujitafutia pesa. Lakini sasa changamoto najua inakujaje?
Yani wanaume wengi wamekuwa na shida hizo.
Wanaume wengi?
Wamekuwa na shida hizo.
Unadhani kwa nini imekuwa hivi? Yani kwa nini wanaume wengi siku hizi wamekuwa na shida?
Ni mazoezi tu, kutokufanya mazoezi na vyakula vyenyewe hawazingatii vyakula ambavyo vya lakini zamani yani kama mwanaume akiwa anazingatia vile tu ambayo inatakiwa, nadhani itakuwa nani, lakini wao wamejiaminisha vile.
Wewe una ushauri gani sasa kwa wanaume ambao wanakutazama sasa hivi kupitia Dodoma TV?
Fanya mazoezi na wale vyakula mlo kamili. Yani waachane na vile vyakula vya kuigaiga, yani vile vyakula vya kisasa kisasa vile.
Wewe chizi unapiga ndugu yangu?
Naam?
Chizi unapiga?
Nini?
Chizi.
Tizi sana tunazipiga sana hizo. Yani ni vituko vizuri. Wanaofahamu, wanaonionaga wanafahamu kwamba huyu jamaa yuko vizuri.
Au sio? Haina no bwana Livingstone.
Haina shida.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Naitwa Baraka Andrea Samsoni.
Bwana Baraka, wewe niambie mwanangu, wewe kwa upande wako ushakutana na kibao kimeandikwa mtu anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume?
Hapana.
Acha masiara. Na viko vingi mjini hapa.
Ndio. Vipo lakini naonaga tu vibao, lakini sijai kutana na mtu mwenyewe anayeuza hizo dawa.
Lakini vibao ushakutana navyo.
Ndio.
Unadhani siku hizi kwa nini vimekuwa vingi sana yani watu wanauza hizi dawa kwa wingi sana?
Ni kulingana na matatizo ambayo yanawakumba sana wa upande wa wanaume, kukosa nguvu za kiume, shida ndio hiyo.
Unadhani siku hizi, unadhani kwa nini sasa wanaume wengi siku hizi wana matatizo haya?
Ni kwa binafsi uelewa wangu nasema kitu kinachoasili wanaume sana kukosa nguvu za kiume za kutosha ni vyakula vya kisasa ambavyo vimekuwa na vitu vingi, alafu kitu kingine upande wa wavulana masturbation zinachangia sana kupunguza nguvu za kiume upande wa vijana.
Okay. Kwa ndio maana siku hizi matatizo yamekuwa mengi sana.
Tatizo yamekuwa mengi sana na ndio maana inakuwa changamoto hadi kwenye ndoa zetu.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Naitwa Matayo Nyimbi.
Bwana Matayo, niambie, naona unamenya kitu cha kiepe hicho.
Si unajua biashara asubuhi.
Eh bwana, niambie mwanangu, siku hizi wewe ushakutana na hichi kibao kama hivi vibao?
Mimi kibao sijakutana na, labda matangazo online, kama si unajua mtu anatangaza biashara online.
Ndio hayo hayo, yani matangazo ya mtu anauza bia.
Mengi tu, lakini huwa sifuatilii sana kwa sababu issue nyingine inakuwa mwingine anafanya biashara lakini dawa kama sio tiba hivyo, lakini ni sehemu ya biashara.
Sasa unadhani kwa nini watu siku hizi wanafanya hii biashara kwa wingi sana? Ni kweli kwamba matatizo yamekuwa ni mengi au watu wanatumia tu fursa hiyo?
Kwa upande wangu sio sawa kwa sababu matatizo yapo, lakini sio kwa staili ile sana, ila sasa ni sehemu ya biashara, watu wanatafuta kipato, ndio maana wanatangaza kwa wingi. Lakini utakuta mwingine anatangaza dawa lakini haina hata msaada, mtu hata kama ana shida atibiwi, yani haimtibu kufikia lile lengo ambalo yeye anabidi atakiwe kutibiwa.
Unaamini siku hizi wanaume wengi wana matatizo kama haya?
Wapo wachache sana, lakini sio kwa staili ile kulingana na matangazo. Si unajua matangazo yako mengi lakini watu wanaoumwa sio kwa staili ile, ni wachache sana.
Yamekuwa mengi sana. Jamaa anasema siku hizi matangazo yamekuwa mengi sana tofauti na watu ambao wanaumwa. Bana, mimi nashukuru sana ndugu zangu.
Hamna shida.
Naitwa Mariam.
Mariam, naona unaperuzi peruzi kidogo. Mariam, ushakutana na bango labda mtu anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume? Au ushakutana na matangazo kama haya?
Ndio.
Unadhani kwa nini biashara hii siku hizi imekuwa kubwa sana tofauti na zamani?
Wengi sana wanaume wamekuwa hawana nguvu za kiume.
Una uhakika?
Ndio.
Unadhani kwa nini siku hizi wanaume wanakuwa na matatizo haya kwa wingi sana?
Tatizo hilo kwa kweli sijalijua.
Haujui sababu ambazo zinasababisha siku hizi wanaume wengi kukosa hizo nguvu?
Sababu kwa kweli sijui, ila tu naona dawa zimekuwa ni nyingi na watu kweli wanazitumia.
Na unaamini wanaume wengi wana matatizo kama haya?
Ndio.
Ila sababu ndio hujui.
Sababu ndo sijui, ndio.
Umesema unaitwa?
Mariamu.
Mariam kasema yeye anakutana na tangazo kama hilo, lakini pia naamini watu wengi wana matatizo kama haya, sababu ndio hajui. Shukrani sana.
Haya, asante.
Sawa. Bana, si bado tuko live kutokea pande hizi hapa. Faza vipi? Ngoja kusongea tukusalimie kidogo. Unaitwa nani?
Mimi Mohamed.
Bwana Mohamed.
Eh.
Bwana Mohamed, hebu niambie wewe unapiga piga mishe zako hapa.
Eh.
Hebu niambie bana, ushakutana na bango mtu anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume?
Bango. Yapo mengi.
Kwa nini siku hizi imekuwa mengi sana tofauti na zamani?
Sijajua shida ni nini.
Shida lazima itakuwepo.
Lakini si lazima iwe ya kitabibu, mimi siwezi kuijua.
Unahisi siku hizi ni kweli wanaume wengi wana matatizo ya kukosa nguvu za kiume?
Ni mbaya sana kusemea watu, lazima
Tuongelee tu in general.
Sasa in general siwezi jua kwa sababu haya ni mambo ya kisayansi. Huwezi ukasema kwamba yani Wana shida alafu hujathibitisha.
Ina maana wingi wa kuuza zile dawa, ina maana matatizo yamekuwa makubwa sana.
Ni moja ya ajira, ni kazi, sio kwamba ni wingi wa matatizo ya nini.
Lakini okay, ni moja ya ajira.
Ya ajira watu
Kwa nini sasa, kwa nini watu wajiajiri kupitia biashara hii? Ina maana matatizo yamekuwa wengi. Ina maana wametumia fursa.
hapana, hamna kazi. Kwa hiyo kazi usije ukaona mwenzio anafanya hicho kajua ni amekosea. Kazi yenyewe hamna. Kwa hiyo pale yeye yuko kazini. Hata kama watu wako vizuri lakini yuko kazini.
Kwa hiyo hizi dawa zinaaminika kweli zinatibu hayo magonjwa?
Hakuna, hazitibu. Hazitibu.
Bwana, shukrani sana.
Haya, asante sana.
Haya bana, yeye anasema ni moja ya ajira.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Tupiga story na ndugu zetu ambao wanapatikana maeneo haya hapa ya Kikuyu Stand, au sio? Shout sana kwa director George ambaye niko naye hapa na anasababisha mchongo unakuwa fresh kabisa, au sio? Njoo tupige story na raia wengine pia hapa. Kwa nipige story na brother hapa. Bana brother, vipi?
Safi.
Wewe mzee wangu.
Burudani.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Yohana.
Bwana Yohana. Bwana Yohana, wewe katika pita pita zako hivi ushakutana na bango limeandikwa labda mtu anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume au matangazo yoyote ya aina hiyo?
Mara kibao.
Mara kibao.
Yes.
Siku hizi kwa nini biashara hii imekuwa kubwa sana tofauti na zamani?
Itikadi ya sasa, maana kila kukicha watu wanawaza kupata ubunifu wa hela, design. Kwa hiyo ndio hivyo watu wanaamini vile wanavyofanya, ndio maana wanajikita katika mazingira hayo.
Sio kama matatizo yamekuwa mengi sana kwa wanaume siku hizi?
Amna, hiyo ni changamoto ya kupatia hela tu, sio matatizo wala nini. Watu tunazaliwa tupo fresh, kwa hiyo mtu anatengeneza katika mazingira ya kupata hela.
Kwa hiyo kwamba ulikusema wanaume siku hizi wamekuwa wanakosa hizi nguvu, kumbe ni uzushi.
Uzushi tu.
Wanaume wako vizuri.
Wapo bomba.
Lakini vyakula hivi pia vinaweza ni sababu pia wanaume kupata kukosa hizo nguvu za kiume. Kuamini katika hivyo?
Sio vyakula, mimi siamini. Hayo ni mazingira tu ya kujitengenezea katika kupata hela. Sio masababu ya kusema eti kwamba sijui nini ni vyakula sijui nini, hamna, kawaida tu.
Ina mwanangu umeoa.
Mimi nimeoa ndio.
Mkeo hajawahi kulalamika kabisa.
Hata na watoto kama watatu hivi.
Uko vizuri. Au sio?
Ya baba.
Bana, mwana yuko vizuri kabisa, haina noma mwanangu mwenyewe. Ngoja tuendelee kuzungumza na raia wengine pia. Tuko mtaani bado. Bana, kwaje mzee kazi?
Safi, habari.
Fresh mzee, unaitwa nani?
Naitwa Isaka John.
Bwana Isaka John.
Yeah.
Bwana Isaka John boy, katika pita pita zako bana huku na kule, hujawahi kutana na bango limeandikwa mtu anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume? Ushakutana nayo?
Wengi sana.
Wengi sana. Na mimi na point yangu ni hapo hapo kwenye wengi. Kwa nini siku hizi biashara imekuwa kubwa sana? Yaani watu wamekuwa wanaifanya biashara hii kubwa sana. Matatizo yamekuwa mengi ama inakuwaje?
Ndo kazi hiyo. Na kwa sababu unaambiwa kwamba dawa zinapokuwa zinatoka, basi ujue na matatizo yapo.
Kwa hiyo imani yako ni ipi? Matatizo yapo sasa hivi ama watu tu wameamua kutumia hii kama fursa?
Matatizo yapo kwa sababu huwezi ukafanya dawa kuwa burudani. Yeah.
Kama nimekuelewa hivi. Unadhani kwa nini siku hizi matatizo yamekuwa mengi sana kwa sisi wanaume ya kukosa hizi nguvu za kiume?
Aise bwana, ni hali ya hewa kwa sababu ukiangalia hali ya hewa ya sasa hivi si hali ya hewa ile ya zamani. Sawa? Hali ya hewa ya sasa hivi iko tofauti. Na hata sio tu useme matatizo kwa mwanaume, hata kwa mwanamke. Kwa hiyo haya matatizo hayana jinsia. Kwa sababu unapomkuta mwanaume anasumbuliwa na nguvu za kiume, utamkuta naye mwanamke naye ana tatizo lake. Ila japokuwa matatizo ya mwanamke waga kidogo hayana kasi kama mwanaume, kutokana na mfumo wa nini wa mwili. Unaona? Kwa hiyo hii hapa tu tusiseme labda ni kitu gani watu wanasema kwamba ni vyakula na nini, lakini sasa ukishaangalia ndo dunia yenyewe sasa ndio imeshafikia. Ndo muda wake. Unaona?
Una ushauri wowote sasa kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi ili kupunguza haya matatizo ambayo sasa hivi yanatokana na hii hali ya hewa kama ulivyozungumzia hapo?
Ukiangalia vizuri kiuhalisia kwa ujumla hizi dawa za kununua ni nzuri, sio nzuri. Kwa sababu utakuta japo wanasema kwamba kila mtu anayeuza dawa anakuwa kwamba kafanya nini? Kakubaliwa kisheria. Sawa? Sasa utakuta kwa mfano kama upo stand hapa, unakutana na bango ambalo kwamba mtu kanauza dawa za asili. Unanunua. Unaenda labda sehemu ya mbali, unaenda kuzitumia zile nani dawa, hujui kwamba je itakuwaje baadaye. Kwa hiyo kwa mfano kama hizi dawa za kununua bwana ni nzuri zikikukubali. Unaona? Sasa utakapotumia na yule nani kwamba kwa uzuri wake kwamba anapokuuzia zile dawa hakupi madhara yake, ila anakupa faida.
Ni tofauti kwamba na ukienda pharmacy atakuelekeza kwamba dawa hii hapa ukitumia hivi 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 itakuwa hivi, na usipotumia hivi itakuwa 1 2 3.
Bana, ni ushauri wa ndugu yangu hapa ambaye umemsikia hapo pia akizungumzia kwa upande wake kile ambacho anakiamini kuhusiana na hii mada ya siku ya leo. Kwa nini siku hizi kila ukitembea mtaani utakutana tu na lazima kuna bango limeandikwa mtu anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume. Hii biashara siku hizi imekuwa imeshamiri sana tofauti na kipindi cha nyuma. Nataka kufahamu pia mtaa unazungumzaje kuhusiana na hili swala. Siku hizi matatizo yamekuwa ni mengi ama watu tu wameamua kutumia hii kama fursa ya kibiashara? Bana ndugu yangu, mnashukuru sana. Poa poa bana, fresh. Wataendelea kuzungumza na ndugu zangu. Baba vipi mzee?
Poa.
Unanikimbia? Ni bei gani nani kimoja?
200.
200.
Eh,
Kuungisha baadaye mara baada ya kuongea mwanangu. Unaitwa nani wewe?
mimi naitwa Philemon.
Bwana Filmo.
Yes.
Bwana Filmo, katika kupita pita zako kwenye biashara yako, ushakutana na bango limeandikwa mtu anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume?
Eh, nimeshakutana nalo mara kibao.
Mara kibao. Nadhani kwa nini siku hizi yani biashara imekuwa kubwa sana tofauti na zamani?
Hii biashara kubwa sababu najua kuna watu wanatumia hivyo vitu sababu ya tuseme mabadiliko tu ya tabia nchi
Sababisha hivi.
yanasababisha hivyo.
Vijana siku hizi wamekuwa na matatizo mengi sana, unaamini hivyo?
Naweza kuamini,
Kwa nini unadhani haya matatizo yanasababishwa na nini?
naamini hivyo sababu ya kutokana na malezi. Malezi yanachangia.
Una ushauri gani sasa kwa wazazi kuhusiana na kuwaandaa vijana wao ili wasiingie katika huu mkumbo sasa na wenyewe wakaanza kutafuta yale mabango kwa ajili ya kutumia hizo dawa?
Malezi wazazi wajaribu kujitahidi kuwaelimisha vijana.
Bana, shukrani sana mzee wangu na kazi njema. Mwamba hapa anapiga piga biashara zake, hana noma, au sio? Bwana, ngoja tuongee na washikaji wengine bana. Kwaje wazee wa kazi?
Safi bwana.
Kama kawa.
Fresh.
Unaitwa nani mzee wangu?
Naitwa Lazaro.
Bwana Lazaro.
Mm.
Lazaro, wewe najua mwanangu hichi mshikamano.
Mm.
Tiketi hiyo mwanangu.
Eh bwana.
Ushakutana na vipeperushi kama hivi au mtu ameweka bango lake pale anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume?
Eh, nishawahi.
Ushakutana nayo? Mara ngapi?
Eh, mara kibao.
Mara kibao. Kwa nini siku hizi imekuwa hivyo mwanangu? Yaani siku hizi biashara imekuwa kubwa sana tofauti na zamani.
Ni kweli sasa inategemeana na mazingira ambayo tunaishi sasa hivi. Malaria yameshakuwa mengi. Kwa unaweza kuwa kazi watu vizuri, nguvu kama unafanya vizuri, nguvu za kiume, lakini baadaye zikakukatili. Kwa hiyo lazima biashara kama hizo ziwepo.
Kwa hiyo siku hizi unaamini wanaume wamekuwa na matatizo mengi sana kama haya.
Ni kweli.
Kwa nini? Yanasababishwa na nini haya matatizo? Kwa wewe unavyoona.
Navyoona. Sidhani si ni nini ila mimi si.
Vyakula hivi.
Na hata madawa mengine tunaweza kutumia kakuwa si tena kwa nguvu hizo hizo.
Una ushauri wowote kwa wale wanaokutazama sasa hivi wanaume wenzio hapo?
Ndio.
Ushauri.
Na ushauri wangu kwa wale wanaotoa huduma hizo, naomba tuzifuatilie ili tuweze kutibiwa na kama na matatizo kama hayo.
Shukrani sana.
Poa poa.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Ushakutana na kitu kama hicho.
Nishakutana nacho.
Unadhani kwa nini siku hizi yani biashara imekuwa kubwa sana tofauti na zamani? Matatizo yamekuwa mengi au inakuwaje?
Nadhani wao wameona ni fursa. Kwamba mtu ameshaona kwamba ni fursa, mtu anaweza akafanya biashara na ikamlipa. Pia hiyo tatizo lipo kwa watu wanatumia kama fursa. Yeah.
Kwa hiyo imani yako ni ipi? Tatizo lipo, watu wanatumia kama fursa?
Tatizo lipo. Kwenye tatizo na fursa inapatikana.
Nadhani siku hizi kwa nini matatizo kama haya kwa wanaume yamekuwa mengi siku hizi? Hii inasababishwa na nini kwa wewe unavyoona?
Matatizo ya nguvu ya kiume yanasababishwa na vitu vingi, hasa kuna maradhi, pia stress, yote inasababisha mapungufu ya nguvu za kiume. Ya, hata kwa watoto wa kike inasababisha pia kukosa hamu ya tendo la
Bana sawa mwanangu, shukrani sana kwa maoni yako.
Haina shida.
Fresh bana, jamaa huyu ameongea vizuri sana.
Kitaa kinasemaje? Kitaa kinasemaje?
Grace, mniambie duka lako hili.
Yes.
Nzuri sana.
Asante.
Grace, katika pita pita zako kwenye mishemishe zako ushakutana na bango au kipeperushi kwamba mtu anauza dawa za kuongeza nguvu za kiume?
Eh.
Dodoma TV ipo kwa ajili yako.